Watu wameacha nguvu ya neno la Mungu, wanafata mambo yao wenyewe, na ndio maana hata kufanikiwa hawawezi kufanikiwa, hata kujibiwa hawawezi kujibiwa, kwa sababu wameacha msingi ulio bora, wameenda kwenye misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hata kama ni kuzaliwa, ulizaliwa yamkini kwa maneno ya watu walizungumza maneno mengi ukiwa tumboni mwa mama yako, lakini kilichosababisha uzaliwe na ukaendelea kuishi na kukua ni nguvu ya neno la Mungu lile linalotoka kinywani mwa Mungu, ndio linasababisha kwamba wewe uweze kuyakontrol maisha. Haleluya, haleluya. Lakini watu wanatafuta maneno. Ni rahisi mtu akafundishwa neno hapa, lakini asipotilia maanani neno la Mungu, akitoka nje ni rahisi kufundishwa maneno ya ulimwengu akayapokea na kuyafanyia kazi kuliko neno la Mungu. Lakini isivyo kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una tatizo lolote linakusumbua juu ya maisha yako, kama ni maisha, kama ni nini, hebu unapokuwa unapatwa na jambo kama hilo, rejea kwenye msingi wa nguvu ya neno la Mungu. Maana anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, linagawanya nafsi, halafu linatambua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo yote unayoyatamani na kutaka kutendewa yapo humu kwenye nguvu ya neno la Mungu.